Wasaa huu ninaomba tuyaelekeze mawazo yetu katika kumtambua Yesu. Mapepo waliomtambua Yesu, na sisi tukiwa wafuasi wa Yesu Kristo imetupasa kumtambua nani? Yesu. Unaweza ukamfuata mtu usiyemtambua kweli? Inawezekana. Lakini kwa ulimwengu huu inawezekana. Ukiingia Facebook, ukienda Twitter, ukiingia kwenye Instagram, kuna wengi mmefollow watu ambao humjui. Sasa je, unamjua unayemfuata? Kama unanielewa sema amina. Na hata leo ni rahisi kuambatana na watu ambao haumfahamu sana. Ni rahisi kukuta binti wa kike na kijana wa kiume, si nimetumia lugha sahihi, vijana sina apply kwa wote, lakini wakaambatana japokuwa hawafahamiani. Sasa kama mwaka wa kwanza ndio amemaliza registration, lakini tayari amepata boyfriend, ana girlfriend. What a disaster duniani. Ndio amemaliza nini jamani? Registration. Nipungie mkono namna hii. Kwa hiyo kwetu sisi ni rahisi kuambatana na hata usiyefanya nini? Usiyemfahamu. Lakini je, ni kwa kiasi gani unamfahamu huyu Yesu unayeambatana naye? Mapepo yalimtambua, japokuwa hayakuwa tayari kuendelea kufanya nini? Kuambatana naye. Sasa changamoto kubwa kwa miaka 6 ambayo nimekuwa katika huduma za vyuo, wanafunzi wote kama sio asilimia kubwa, nimepita kwenye vyuo kule UDOM, wanaelewa hili, nilikuwa nikiwaambia wiki hii, jambo linalowasumbua wanafunzi sio ada. Yaani anaweza akakosa ada akapata usingizi akalala na anakoroma. Nipungie mkono wako namna hii. Wala wakati mwingine sio pesa ya chakula. Wako ambao wakivikosa hivyo kwa sababu kwao ni priority, they are struggling. Lakini si katika asilimia kubwa. Kwa miaka 6 na uzoefu nilionao, wanafunzi walio wengi akitangaziwa habari ya kuachana, kama ni maombi inabidi yaongezeke. Kama alikuwa anadoji vipindi vya ibada, anakwambia mchungaji, ibada nyingine mlisema saa ngapi? Nina ombi. Hivi mbona siku hizi lile boksi la maombi yaliletwe pale mbele? Hivi hamjui watu tuna shida? Kwake shida ameachika. Sasa hilo kwa kweli, hiyo ndio crisis ya vijana wa vyuo vikuu na huku na huku. Mimi nitatoa usia kwa mwaka wa kwanza na hata ninyi mnaoendelea. Take your time. Ndoa ni nzuri. Mimi sio yule anayehamasisha kwamba kamata yeyote unayemwona mbele, kwa sababu huko unakokwenda huwezi jua kwamba watakuwepo. Aliyekuumba duniani hapa ana mpango na maisha yako. Nimesema na nini? Ana mpango na maisha yako. Kwa hiyo take your time. Think about each and every movement and every decision before you take a step ahead. Unknowingly. Usichukue hatua yoyote bila kuwa na uelewa ya hicho unachokwenda kukifanya. Mwaka wa kwanza ndio mmeingia, mna safari ndefu hapa chuoni. Sasa mjifunze mtu umuelewe kabla ya kusema nimetendwa na nimetenda. Na sasa moyo umebaki nusu kipande, nusu ameondoka naye. Kwa hiyo huli, huogi, hulali. Jamani, nipungie mkono namna hii. Sasa katika kitabu chetu cha Marko, wiki hii nilikuwa nikisoma kitabu hiki cha Marko sura ya kwanza. Tutasoma fungu la 21 na 20 mpaka 23. Marko sura ya kwanza kuanzia fungu la 21 mpaka 23. Sikiliza Biblia inavyosema. Napita kwa haraka hapa. Wakashika njia mpaka mji ulioitwa Kapernaumu. Nimesema mji gani?
Na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Aliingia wapi? Ilikuwa ni siku gani hiyo? Siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri. Alikuwa anafundisha kama mtu mwenye nini? Amri, asante. Wala si kama waandishi. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu. Akapaza sauti huyu mtu mwenye pepo mchafu akasema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Nimesema anamuita Yesu wa nini? Aha, je, umekuja kutuangamiza? Mapepo yalimtambua Yesu. Sikiliza hapa, this is the point you should know. Umati wa watu ulimtazama Yesu kama ni mtu aliyetokea Nazareti. So he is less important because he's just like anybody else. Unknowingly, they did not understand that he was a Messiah. Hawakuelewa, hawakutambua kwamba ndiye aliyekuwa nani? Masihi. Kwa hiyo walimuona ni kijana, natumia lugha ya wasomi, mjanja mjanja aliyetoa elimu wapi ya kuja kufundisha namna hii, anawazidi Mafarisayo na waandishi na viongozi wengine wote wa kidini. Kwa hiyo walimjua ni mtu kutoka Nazareti. Kwa hiyo mapepo yanapomtambua kama Yesu wa Nazareti, haileti tofauti yoyote na vile watu wengine walivyokuwa wakifanya nini? Wakimtambua. Japo kuwa unabii ulimtambulisha Yesu kwamba atatokea wapi? Nazareti. Nazareti ya Galilaya, Bethlehemu, kote Yesu anakopita palikuwa pametamkwa kwenye maandiko ya manabii, kwa sababu waliyakataa maandiko ya manabii, walimkataa Yesu. Kama naeleweka sema amina. Ukikataa unabii unawezekana ukakosea njia na usijue unakokwenda. Lakini habari njema yaliendelea kuongea, yakasema, je, umekuja kutuangamiza? Kutuangamiza? Yanauliza swali, umekuja kutuangamiza? Watu wote wanajua na walitambua ya kwamba mwenye amri ya kuangamiza mapepo ni nani? Ni Mungu peke yake. Sasa anapoona ana cheo na mamlaka na uwezo hata wa kuangamiza, that one rose, iliinua hari fulani katika uelewa wa watu juu ya maneno hayo. Alafu anasema, yakasema, na kutambua u nani mtakatifu wa Mungu. Sikiliza response ya watu baada ya maneno hayo. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa chako umtoke. Fungu la 26, yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Fungu la 27, wakashangaa wote hata wakaulizana wakisema, sikiliza maswali hayo. Nini hii? Aha. Ni elimu mpya? Aha. Maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu, nao wanamtii. Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Nimesema kando kando ya wapi? Ya Galilaya. Sasa sikiliza hapa. Watu wengi waliokuwa wamepagawa na mapepo wakati wa Yesu waliwategemea viongozi wa kidini kuwa msaada katika kuwaombea ili wawe huru, lakini hawakupata msaada huo. Habari ni hii, huyu kijana aliyepagawa na pepo, kabla hajapagawa na mapepo alikuwa ni kijana mstaarabu anayependa dini na kufuatilia mambo ya dini kama mimi na wewe tulivyokaa namna hii na tunasikiliza. Aliweza kuhudhuria ibada zilizokuwa zikifanyika zote, nyakati zote. Wayahudi katika Judaism walikuwa na mifumo mingi ya kiibada. Huyu kijana alikuwa devoted follower of Judaism. Alikuwa ni mfuasi wa dini ya Kiyahudi mzuri sana. Na siku moja katika maisha yake ya kila siku alikutana na vivutio vya ulimwengu huu. Nisema vivutio vya ulimwengu huu. Nimesema sema vivutio vya ulimwengu huu. Aha, ambavyo alikutana navyo. Leo tungesema ni alikutana na pleasure. Sasa pleasure ukifasiri Kiswahili anasema starehe, si ndivyo? Lakini Kiingereza naona inakaa vizuri zaidi. Alikutana na pleasure za ulimwengu huu. Sasa taratibu alipoanza kuvutwa na zile starehe au mivuto ya mambo ya hapa duniani, akaanza taratibu kuvutwa, anaenda anaenda anaenda, baadaye akapunguza ibada. Kwa Kwa hiyo wengine wakienda kwenye kuabudu, kwa sababu moyo wake umejaa hatia, alikuwa haendi kwenye ibada, alikuwa anakwenda kwenye starehe. Baadaye ibada ikakoma, akawa hahudhurii tena ibada. Huyu kijana aliyepagawa na pepo, sikiliza kilichotokea alipokoma kufanya ibada. Hajapagawa na pepo bado, yuko ni kijana bado mstaarabu, anaye take his time kuenjoy what the world offers. Aha. Alipoacha ibada, anasema alijidisconnect yeye mwenyewe na makao makuu ya ufalme wa Mungu. Kama anaeleweka sema amina. Watu wa Mungu, ukikosa ibada maishani mwako, unajidisconnect, unajinyofoa katika muunganiko mkuu wa Mungu. Lakini haikutosha, kwa sababu alipoacha ibada na alikuwa disconnected namna hiyo, akaacha hata yeye mwenyewe personal devotion. Nimesema nini? Akawa hana maombi binafsi, akawa hana muda tena wa kuchunguza neno la Mungu yeye mwenyewe. Na unapoyakosa hayo mambo kwenye maisha yako, mtu wa Mungu, wewe ni mawindo ya shetani. Nimesema wewe ni nani? Ni mawindo ya shetani. Yaani ukishaacha ibada, ukaacha maombi yako binafsi, wewe huna msaada mwingine unaobaki katika dunia hii. Huna msaada mwingine. Kilichotokea ni nini? Ngoja nikwambie hiki shetani anachokifanya. Anasema wewe unayenisikiliza hapa, simekaa namna hii tunatazamana hapa, kila mwanadamu kwa siku ana zaidi ya mitego 1000 iliyotegwa kwa ajili yake kumwangusha. Nimesema mitego mingapi? Zaidi ya ambayo Lucifer na mapepo yote yako stationed kukunasa na kukuangusha. Anajua ukitokea hapa utaingia hapa, ukitokea hapa utaingia hapa, ukitoka hapa utaingia hapa. Na the devil himself is an expert when it comes to dealing with the humans, kwa sababu ameshughulika na wanadamu kwa muda wa miaka zaidi ya 6,000 au 6,000 kama nikisema namna hiyo. Kwa hiyo ameshughulika na Adamu akamwangusha, kina baba wa imani akawatikisa, akawatikisa hata kina Haruni, akawatikisa kina Musa, aliwatikisa kina Daudi, aliwatikisa kina Suleiman, kina Samson. Wewe unaweza ukawataja mashujaa wa imani wengi ambao Lucifer aliwatikisa. Sasa anakuja kukutana na mtu kama wewe au mimi leo, akihema namna hii. Hebu nipungie mkono namna hii. Usalama wetu uko miguuni kwa Yesu Kristo. Kama unanielewa sema amina. Kule kanda ya ziwa, napenda kutoa mfano huu, nimekuwa nikiutoa wiki hii nzima. Kule kanda ya ziwa, kwa wale wanaojua kuvua samaki, tunapokwenda kuvua samaki, hasa kile kipindi ambacho tunavua kwa ndoano, unatafuta sangara mkubwa. Miaka ile ulikuwa unapata sangara kilo 70, kilo mpaka 100 sangara anatoka. Ukimwangalia ni pande la samaki hapa mpaka kule, amekaa vizuri. Yule haumtoi kwa nyavu kwa sababu hakuna nyavu za kumkamata. Wale wa kanda ya ziwa wanipungie mkono namna hii. Wanaotokea maeneo hayo ya uvuvi wanaelewa. Ukikutana na samaki mkubwa na ambao wameingia ziwani wakavua samaki. Sasa nione hivi na mimi najua kuvua samaki. Nimevua. Sasa yule sangara mkubwa haumtoi hivi hivi, unamtoa kwa ndoano. Na ndoano unamtoaje? Unachukua vile vikambale, unafahamu vile visamaki kambale, lakini vikiwa vidogo vile. Unajua kule kanda ya ziwa tuna majina tunavyoviita. Tuna majina tunavyoviita vile. Vile haukiui, kiko kizima. Unakitoboa hapa mgongoni, unaingiza ile ndoano. Ukishaingiza ile ndoano, unajua umeweka mtego. Alafu unatupa kwenye maji. Sangara anapotazama yule samaki anacheza cheza kwenye maji namna hii, sangara anaona fursa iliyojaa ulimwengu mzima. Kama anaelewa sema amina. Anaona chakula, lakini kumbe kwa mtegaji anasema ni mawindo. Inawezekana kuna mambo ya ulimwengu huu wewe ulipoyatazama ukafikiri ndio chakula, ulipoyatazama ukafikiri ndiko starehe ilipo, ndiko tamaa zako na shauku yako katika ulimwengu huu inakwenda kukamilika. Kumbe ni mtego wa shetani. Katikati ya mambo hayo kuna ndoano. Kama unanielewa sema amina. Sasa katika ndoano hiyo, sangara anapofika anamtazama, anammeza. Mara anapommeza, samaki ana akili nyingi sana.
Ana akili nyingi sana. Anagundua kwamba nimeshikwa, kuna kitu kimenishika. Anaanza kuhangaika ili ajinasue. Sasa sikiliza kinachotokea hapo, watu wa Mungu. Anapohangaika anaona amekazwa, alafu kuna kitu kimekamata, alafu kinamvuta. Kumbe anavyoendelea kuhangaika sangara huyu, ndivyo anavyoendelea kukibana kile kindoano kwenye mnofu ulio ndani, na kinashika vizuri kiasi cha kwamba hatoki. Shetani anapokuwa ameweka mawindo yake katika dunia hii, nisikilize vizuri, na bahati mbaya mimi na wewe tukatumbukia katika mawindo yake, anachokifanya Lucifer, anakuacha upambane kwa nguvu zako mwenyewe, kwa sababu anajua kadri unavyotumia nguvu zako kujinasua katika mitego ya shetani, ndivyo unavyozidi kuzama zaidi. Ukimkuta mtu aliyezama kwenye matope, yule mtu aliyezama kwenye matope, kadri anavyopambana kujitoa katika matope yale, ndivyo anavyozidi kufanya nini? Kuzama zaidi. Lakini ili huyu asizidi kuzama zaidi, anahitaji msaada kutoka nje ya mtu ambaye hajasimama kwenye matope. Huyu aliyezama dhambini, kadri anavyopambana kujinasua kwa nguvu zake, hatoki. Anahitaji msaada wa nje utakaokuja kumnasua katika vizuizi na mitego ya shetani aliyomtegea katika maisha yake. Na vizuizi hivyo vilivyomshikilia vinahitaji nguvu ya Yesu Kristo peke yake kuweza kumwezesha kutoka, sio mtu mwingine wa kawaida. Sangara huyu pasipo kujua anapambana kujinasua, na unajua kinachotokea ni nini? Kadri anavyopambana kujinasua, huyu mvuvi kazi yake hashindani naye, kwa sababu hata mkiwa wanaume wanne wenye nguvu hamumtoi huyo sangara kwenye maji. Haiwezekani kumtoa kwa sababu ya nguvu alizonazo. Akiwa kwenye mazingira yake ana uwezo mkubwa sana. Shetani anajua hata kama ametega mtego fulani akakunasa, lakini wewe ni mtu wa maombi, anajua hakutoi kwa Yesu, kwa sababu shetani hakuamini hata wewe unayenisikiliza. Ngoja nikwambie hili ili utalielewa vizuri. Unajua shetani hamuamini hata mganga wa kienyeji. Yaani na matunguli yake yale na ramli, hamuamini hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu anasema hawa wanadamu, na neema Mungu aliyowapatia ni kubwa kiasi cha kwamba leo unamwona ni mganga wa kienyeji, lakini akipiga magoti kwa moyo wa dhati akamwomba Mungu wa mbinguni, ni mkazi wa maisha ya utakatifu wa Mungu. Kwa hiyo anachokifanya ni kuzuia watu wasifanye mawasiliano na nani? Yaani hiyo ndio kazi yake. Atakukeep busy wewe, usiwe connected na Mungu, kwa sababu anajua the moment you are connected to God, then you are free from every temptations and the dangers ahead of you. Hata kama umenasa, ukipiga magoti kumwambia Yesu, hapa nimenasa kwenye mitego ya mwovu shetani, ninakuomba uniokoe. Haraka malaika anatumwa, anasema kuna mwanangu analia, yuko mtegoni, nenda kamsaidie. Na msaada unapotoka mbinguni umeokoka, ndugu yangu. Kama unaelewa sema amina. Sasa shetani kwa sababu anajua hiyo siri, hataki wewe uendelee kuomba. Ndio maana anasema hakuamini wewe na hata muamini mwanadamu wa aina yoyote, maadamu ni mwanadamu. Hata wale waliojiunga na Luciferian secret societies huko ndani kabisa hawaamini, kwa sababu anajua the moment they kneel down to pray, their life they shall be transformed. The life it shall be transformed. Now they will no longer be under the captivity of the devil. Yule sangara anavutwa, anatolewa nje na anakuwa mateka wa mvuvi milele. Ukikubali shetani akuvute katika starehe hizo mpaka akutoe nje, atakufanya mateka milele. Namba moja hiyo. Namba mbili, sikiliza hapa. Hata wale ambao wamekata tamaa katika dunia hii kwa sababu ya changamoto wanazozipitia, kama kwa moyo wa dhati wakimtazama Yesu, maisha yao yatabadilika. Huyu ndugu baada ya kupagawa na pepo kwa sababu ya starehe alizokuwa akiziendea huko ulimwenguni, moyoni mwake alikumbuka hatua alizowahi kuzipiga zamani. Akasema, imenipasa kurudi kuutafuta uso wa Bwana.
Na kila siku ya Sabato utamkuta yuko hekaluni, kiti cha mbele, anautafuta uso wa Bwana. Yumkini nguvu za adui shetani na mapepo yamwachie, abaki kuwa mtumishi wa Mungu. Hivyo alipita kwa viongozi wa kidini wakashindwa kumsaidia, na kwa sababu hiyo alibaki hekaluni kutafuta uso wa Bwana. Watu wa Mungu, hata kama utashambuliwa kwa wingi kiasi gani, baki hekaluni kutafuta uso wa Bwana. Shetani anataka hatia zako zikupeleke mbali. Kuna mwingine amekuja hapa hata hakuwa na mpango wa kuja, anafikiri alivyokuja hapa kwa sababu hakupanga na hakuwa hataki kuja, lakini amefika hapa, amefika hapa, amefika hapa, hajui kwamba ni neema ya Mungu inamuita ili utue mizigo yako. Huyu ndugu Yesu alipoingia siku ya Sabato, alipomtazama aliona hitaji lake moyoni, na mapepo yalipogundua hivyo yalireact. Habari njema ni hii, hakuna mtu amtafutaye Yesu kutoka moyoni, Yesu akampita akamwacha. Hata na wewe, hata kama maisha yako yatakuwa ya namna gani, endelea kumtafuta Yesu kwa sababu utakutana naye. Tuombe. Yesu, siku ujapo tutafurahi. Tufanye kuwa wako tangu sasa. Ibada hii bado inaendelea. Roho wako endelee kutuongoza katika jina la Yesu Kristo, amina.